No, ujue upendo ni chemistry, si ndio?
Mm.
Utakuta mtu mwingine, ujue hadi vipofu wanapenda, unajua eh?
Mm.
Yeah. Vipofu ana mpenzi wake anampenda, unajua amechagua one in a billion, si ndio? Kwa hiyo mimi natokea tunakutana na mtu tu, anaweza kukutana na mtu mwembamba, mtu mwenye mzigo, mtu mwenye, si umeelewa? Kwa hiyo kwenye choice zangu yani hata mazungumzo sometimes ukaenda gym mtu mmoja tu na ana mzigo na uko naye mwenyewe unafanyaje? Kwa hiyo unajikuta mnadondokea humo.
Noma sana. Bana, tuko
Sasa mbona umewahi kuoa mke wako hakuwa na big nyash, hiyo ilikuwa aje?
Najitahidi niwe defense, unajua najitahidi. Mimi sijawahi kuoa.
We.
Sherehe imefanyika Serena kabisa.
No, tulikuwa tuna bless relationship.
Na watu wamealikwa?
Haikuwa.
And let me just be serious to that. Let me make it loud. Sarah for the element. We're talking about Sarah, si ndio?
Ndio Sara.
Yeah. Her, I have like a serious respect to her kwa sababu na mimi kila hatua nilopiga, si ndio? Sitakuwa be able kuzungumzia kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo siwezi kuruhusiwa kuvizungumza. Lakini haikuwa harusi.
Haikuwa harusi.
Na sijawahi kuoa, nishawahi kuengage lakini sijawahi kuoa.
Ina maana hamkusign makaratasi ya kwamba sasa umemuoa fulani.
Mimi na to make it a long short, haikuwa mimi napenda unajua kuzungumza afu leo niko free. Kwa ingekuwa ni kitu ambacho cha kukuelezea au ingekuwa ni harusi ningekwambia bro man I'm proud myself, like mi vyote nilivyopitia, that's why I'm stronger because I'm just proud myself. Mi namshukuru Mwenyezi Mungu kila hatua ninayopitia I believe inanifanya niwe more better. Kwa hiyo ingekuwa kama tumewahi kufunga ndoa, I could just tell you
So ilikuwa showbiz.
showbiz, lakini kama kuna sababu ingekuwa sababu ambazo zinaniruhusu kuelezea, I'm too open today.
Ah.
Lakini tumezungumza kuhusu muziki kidogo.
Ni vitu ngapi ambavyo Harmonize umewahi kuvifanya kwa ajili ya showbiz and then una regret baadaye, unaona bora hii nisingefanya?
No, hapana. Na mimi kama creates new me. I all right. As long as kama mimi nimefanya change, you have just to accept and go, okay. Me, I'm proud of everything you see about me. That's me.
Unajua ambao wana sell wanaangalia either Clouds TV hapa. Dollar questions kila mtu analisubiri jibu litakuwa ni nini. Mahusiano yalianza ikaleta wivu kwa John Jackson sababu yeye hawezi kutengeneza bango kwa girlfriend wake. Bango lile pale nini, mtoto yule pale tu nini. Wewe na Kajala mahusiano yakafa sababu ilitokea sababu hii nikaachana Kajala. Tuliona tu ghafla pao. Kweli kwamba ni so
Period. So we broke up too.
mabango yalitapakaa mara ya pili ya kwanza. Hebu uliza swali lako vizuri sasa, liarrange sasa.
Hebu arrange.
Mara ya kwanza si ndio mliachana wewe na Kajala? Baada ya kuachana kurudisha na mabango. Ona. Oya baba waandishi wa habari hivi jamani. Ukaenda ukaeka jamani, turudiane. You know, I'm sorry. What were you sorry for?
Uliza sasa, uliza sasa.
Nauliza hivi, mara ya kwanza walianza mapenzi na Kajala, wakawa wanapendana, wakwambia wote, tukawa tunaangalia tunaona yes, mahaba ndo haya.
Uogopi kifua?
Upo. Ghafla wakaachana, si hatujui. Ghafla tukaona mabango I'm sorry, I'm sorry. Alikuwa akamkosea nini? Tuanze hapo. Tuanze.
All right.
Akamsamehe. Ka.
The point.
Because actually sihitaji chochote out of that, and siko hapa kuzungumza kumfanya mwingine aonekane mbaya, mwingine mzuri, kwa sababu at the end of the day I get nothing out of that. I told you before, I'm too proud of me. As you know, I'm a big fan of me. Either mistake, ndio nimekosea, nimepatia, but I'm proud of that na siwezi kubadilisha hiyo. Ukisema tuanze kuzungumza because you're talking about what's the point of 3 years ago?
3 years ago.
Vipi nikizungumza hiyo story ikawa ina embarrass mwanamke mwingine, afu unaniuliza pia ni mwanamke? I don't see the point of kukaa kwenye media kubwa kama hii and talk about 3 years long time ago story, because actually I'm not looking for anything out of that.
Sidhani kama una nakusudia umuembarrass mwanamke, but then again,
Because you don't know the story, then you don't know the truth. What if the truth ina embarrass mtu mwingine?
oh, truth itamtia aibu.
What if? That's my question. If.
Okay, tuhame huko.
Yes, thank you so much.
When was the last time umezungumza na Kajala?
Bado tupo kule kule.
Ah, nothing negative. Juzi tumeongea vizuri. There's nothing negative.
We don't talk. I'm gonna be honest with you. Na mara ya mwisho nafikiri ilikuwa it's almost a year. Kwa sababu nimeshakuwa kwenye mahusiano mengine na mengine tena. Haya kuwa to make the story short.
Mimi nataka kujua yote.
Mara ya mwisho mimi na bidada tulizungumza, sikumbuki kama tulizungumza, but I just remember her last message. Yani kwamba hiyo like hata ikitokea tuko pamoja, like, but you're a real man, you did a lot, understand? I do appreciate you've been together, you've been there as a man, you have tried a lot. Yeah, so yeah, it is what it is. That was the last conversation.
Nice.
Kwanza hapa hatujawahi kuzungumza na hatujawahi kuonana, ingawa kumeibuka vitu vingi, kwa sababu mimi myself nili appreciate hiyo, nikaona kwamba it is what it is, na ndio maana niendelea tu kutimiza ile nia yangu ya kuwa mwanaume.
Positive.
I didn't bother kwenda popote, nikaanza kuzungumza, umeona, kwa sababu ile point kusema kwamba hata tutakuwa pamoja, ikitokea tutakuwa pamoja tena, because last time we zungumzia huko tena, last time we give up like each other, mimi nimeona kwamba okay, this is not so, you gotta go to your place. Acha mimi nijiangalie, inawezekana kwa sababu unaweza ukajiona unapatia, kumbe unakosea. Last time so kwamba twice about